Kiko hapa kwa ajili ya kuweza tu kujiandaa na mchezo wa hapo kesho baina ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC. Dabi ya Mzizima itapigwa hapa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Sisi kama Kishamba TV tunakuletea hizi update zote zinazoendelea hapa. Hicho unachokiona mwisho ya soka ya Simba ambayo yanaendelea hapa kunako uwanja wa CCM Kirumba. Naona baadhi ya wachezaji, Sadio Kanouté yule pale akipokea maelekezo, lakini pia ninamuona Karabaka, ninamuona Kibu Dennis, namuona pia kocha Suleiman Matola pale akijadiliana jambo na baadhi ya wakufunzi ambao wanatengeneza hichi kikosi, lakini pia kocha Abdelhak Benchikha, yeye bwana akipiga kocha Abdelhak Benchikha akipiga story pale na Willy Somba Onana, piga pale hesabu mbili tatu, lakini na hii yote ni kupokea maelekezo ya nini cha wawili ambao la usajili la mwezi Januari. Ninamuona bwana Fred, lakini pia ninamuona bwana Jobe wakifanya mazoezi yao hapa ya mwisho. Bwana Jobe bwana ana magoli mawili mpaka sasa hivi kunako ligi kuu ya soka Tanzania bara, na mchezo uliopita aliweka kambani bwana. Lakini hichi kinachoendelea sisi tunakupa update zote ambazo zinazoendelea hapa. Kule golini kabisa ninawaona magolikipa watatu wa klabu hiyo ya soka ya Simba ambao bwana Aishi Manula amerejea kunako kikosi cha Simba Sports Club akitokea kunako timu ya taifa mara baada ya kutolewa kunako hatua ya makundi ya michuano ya AFCON, na sasa amejumuika na kikosi hiki cha klabu ya soka ya Simba na amesha quiver, na tunaweza tukasema inawezekana kesho akapangwa yeye pale golini kwa sababu mchezo uliopita Ayubu Lakred bwana ameondoka na clean sheet pale Tabora kwa ushindi wa magoli 4-0. Hapa kinachoendelea ni mazoezi tu mepesi mepesi kabla ya kupisha kile ambacho mwalimu Benchikha atawaambia wachezaji wake kuelekea kwenye mchezo huo. Kila mmoja bwana, Azam FC, Simba Sports Club wakizitaka alama tatu kila mmoja. Hii dabi imekuwa ni moja kati ya dabi ya kusisimua kutokana na mahitaji ya pointi tatu hizi muhimu kabisa. Simba na kukumbusha na alama 29, Azam ana alama 31. Azam akiwa na michezo 13, Simba akiwa na michezo 12 mpaka sasa hivi. Bwana kocha Benchikha akisimamia haya mazoezi mepesi mepesi kujiandaa na mchezo wa hapo kesho. Hii ni Kishamba TV ambayo inakuletea update hizi zote, kile kinachoendelea hapa kunako dimba la CCM Kirumba, kunako maandalizi haya ya mwisho kabisa ya klabu ya soka ya Simba. Bwana, kesho majira ya saa 12 kasoro hivi nadhani kila mmoja atajua pointi tatu zinakwenda wapi, wamegawana point ama mmoja amefanikiwa kuchukua point. Mara ya mwisho hapa Simba bwana walifungwa na mtani wake Yanga kunako mchezo wa kombe la shirikisho, goli la Feisal Salum Fei Toto dakika ya 26 tu aliweza kuicharaza Simba na Aishi Manula akiambulia kipigo hicho na kutolewa kwenye ngao ya kutolewa kwenye mchezo wa nusu fainali kombe la Azam Sports Federation. Sasa safari hii bwana wanakuja kukutana hapa Azam FC dhidi ya Simba. Nikwambie tu hizi timu zote tatu zinaweka rekodi ya kucheza kwenye huu uwanja wa CCM Kirumba. Young Africans walicheza dhidi ya Simba kunako michuano ya Azam Sports Federation hapa na Simba kafa goli moja, lakini Simba kesho anakutana na Azam FC ambao kesho ndio kesho, alama tatu ni muhimu kweli kweli. Ninamwona Kibu Dennis, namwona Karabaka, namwona Luis Miquissone, Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka ambaye mchezo uliopita alikiwasha kweli kweli. Fabrice Ngoma, bwana nimemwona bwana Mabrich bwana, nimemwona bwana Fabrice Ngoma Akifanya mazoezi ya mwisho na inawezekana kesho akajumuisha kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu ni moja kati ya mchezo muhimu kwelikweli kwa klabu ya soka ya Simba. Bwana, hiyo namba 8 unayoiona mgongoni, huyo ndio mkata umeme, anaitwa Sadio Kanouté. Kata umeme namba 8 mgongoni anaitwa Sadio ambaye yuko fiti klikiti kwelikweli. Sijajua tatizo linalomkabili Onana mpaka sasa hivi yuko pale chini amekaa. Shida ni nini? Wenzake tayari wameshaanza mazoezi ya kukimbia, sijajua shida ni nini. Lakini namuona taratibu bana ananyanyuka na kwenda kujiunga na wenzake. Nikajua kuna tatizo, lakini yote kwa yote tunashuhudia mazoezi ya mwisho kabisa kuelekea kwenye mchezo wa hapo kesho, dabi ya Mzizima. Kishamba TV tuko hapa mpaka kesho kama haya kesho, zile dalili za pointi 3 zinaenda wapi tutakuwa tumeshaziona. Simba au Azam au watagawana pointi. Moja kati ya michezo migumu kweli kweli wakikutana Simba na Azam. Tukae tukisubiria nyuma ya kamera ambaye anakuletea Full HD picture hii Claudio ambaye niko naye hapa kuna uwanja wa CCM Kirumba.